Yaani ama kweli nimeamini dawa uliyompa Kidunda umefanikiwa. Alafu hivi unajua kabla ya kuwepo kuna mwanamke hapa anaitwa Hadija, na huyo ndio mwanamke sahihi wa Kidunda, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati sana kwa mwanangu, yani sio wewe. Na kupitia wewe nimejifunza mimi nikitaka kuja kuoa siwezi nikaja kuoa mwanamke ambaye sikuwa na akili kama wewe. Umechanganyikiwa nini?
Vizuri. Ulienda mjini kwa ajili ya kuhamasisha ndoa za watu. Siwezi kukulaumu. Bado nakupenda. Vipi kuhusu ombi langu?
Kidunda! We Kidunda!
Naam. Kumbe mzee wangu. Karibu kwanza tukae.
Mimi hapa sikuja kukaa, nimekuja kutafuta sababu kwa nini umenipigia mwanangu. Yule mtoto wa dawa toka amezaliwa mimi sijampiga, kwa sababu hakukuozesha wewe ndio umpige hapa.
Mzee, mimi siwezi kumpiga mwanao bila sababu. Nakuomba kwanza ukae chini tuyaongee.
Nakaa, lakini utanieleza sababu kwa nini umempiga mwanangu.
Baba, kwanza samahani. Mke wangu siku hizi amekuwa mjeuri sana. Ana maneno machafu, ana kauli chafu.
We! Futa kauli yako hiyo. Sio Sauda huyu niliyomzaa mimi. Sauda huyo mwenye mdomo mchafu, wewe ndio unayemjua.
Baba, unaweza usinielewe kabisa. Sauda unamjua wewe sio Sauda huyu wa sasa hivi. Sauda sijui ameharibika na nini, sio makundi, sio marafiki, hata sijui ni kijiji kimembadilisha, sijui kabisa. Sauda amefikia hatua anaenda kumtongoza rafiki yangu mimi.
Mwanangu mimi Sauda kamtongoza rafiki yako wewe?
Naam, ni yeye.
Hivi wewe una akili timamu? Hizi habari kakwambia nani?
Mzee wangu mimi hizi habari nimeambiwa na Kalito.
Kalito?
Ndio.
Kamtongoza nani?
Mzee wangu, Sauda amemtongoza Kalito.
Yaani habari kakuletea Kalito kwamba mke wako kamtongoza Kalito?
Ndio.
Una uhakika na jambo hili?
Sasa mzee wangu, ndio maana nimekwambia huwezi kuniamini.
Na iwapo mimi nitawaita ili unaweza kuthibitisha nikimuita Kalito?
Mzee wangu, mimi naona haya mambo tungeimalizia hapa hapa. Haina haja kufika mbali tukashirikisha watu wengine.
Mimi nitamtafuta Kalito leo. Nitakwenda nyumbani kwa huyo rafiki yako ili mradi nijue kama kuna ukweli wa jambo hili.
Baba, mimi haya mambo naomba tuyamalizie tu kifamilia. Kwa sababu mimi sikutaka afikie huko kote. Ila swala kumpiga mzee wangu limetokea, mimi kwani nishai kumpigaga? Sinaishi naye miaka yote.
Wewe ungeataka hayo, usingempiga. Ungechukua hatua zingine zozote zile ukalimaliza kama unavyotaka kumaliza hapa. Lakini mpaka umefikia hatua ya kumpiga, hili mimi bado siliafiki la kumaliza hapa. Lazima tutafute ukweli wa jambo hili. Lakini kinyume cha hivyo, mimi na wewe.
Mzee wangu.
Nimeshukuru kuyasikia hayo. Mimi natoka bwana.
Mzee wangu. Mzee.
Familia sana.
Da, vipi mwanangu? Naona ngaa au si?
Wanga, wa mwangu mimi nilikuwa nakuja uswahilini kwako ujue ule mchongo upo fresh.
Au ule mchongo ule?
Mwanangu. Afu si unajua ule mzee alivyokuwa ile mnene ujue ana hela ule paka ndo tunampigia kazi ile fresh akaamini kwamba vijana tunapiga kweli kazi. Sema mwanangu uhakika. Si kila siku tunakuwa tunakienda pale tunachukua taa ni lula bambalo bambalo hatukosi pale mwanangu.
Mimi ndio maana nakukubali mwanangu.
Oh mwanangu, sema nini sasa?
Sasa
Mimi kifaa sina tunafanyaje?
Kama vipi tunaweza tukachukua nili uchepe moja hivi, nyingine tutapata kule kule.
Au sio? Ah, kule kwa wana baridi. Au sio?
Tuchangamkie fursa kwanza ya. Yaani hapo mwanangu chape chepe tu mwanzo mwisho.
Oh mzee baba. Anu mchepe mwanangu anapigwa kwanza ule mzee mwenyewe atakubali. Ataona leo kweli vijana wangu.
Amin. Lazima tumuonyeshe.
Tumuonyeshe shule.
Hivi nilivyokuwa na njaa baba. Ah. Sio poa.
Sio mwanangu ile ni
Amin. Ile gili. Ah. Mzee Seketule, mguu wangu.
Nimekufuata wewe.
Shikamoo basi.
Marhaba. Kalito, we mtoto mdogo sana. Baba yako amekuja hapa, mimi ndio niliyempokea. Nikampa mashamba haya yote kulima. Kalito, unakuwa wewe, mimi nakuona. Na mwanangu unamuona pale anavyokuwa. Nimemlea katika malezi mema kabisa. Lakini leo unakuja kuniletea maneno ya kishenzi shenzi juu ya mwanangu. Unakwenda kusema eti sijui we mwanangu kakutongoza. Hii tabia sio mzuri. Ulitoka hapa ukaenda mjini, umerudi, hali yako ikawa ovyo ovyo. Umenusurika kufa huko, umerudi hapa kijijini petu, unaishi vizuri sana. Lakini leo umeanza tabia za kishenzi. Sasa nikwambie kitu kimoja Kalito. Ukivunja ndoa ya mwanangu, ukivunja ndoa ya mwanangu utanitambua.
Kitu ambacho ulichokopa ukijui, mimi toka nimetoka mjini, mwanao anaanza kunifuatilia. Taratibu ananifuatilia. Ndio maana nikaona mimi siwezi kumficha ndugu yangu Kidunda, lazima nimwambie.
Mwanangu mimi Sauda kutongoze wewe. Kwa nini ulichokuwa nacho?
Mzee.
Nyinyi mmekuja hapa mafukara kabisa, hamna chochote. We Sauda za kutongoza wewe, una nini wewe?
Sasa kwa kuwa hivyo unavyofanya, unavyoongea wewe hivyo, mimi yani nilichokifanya inaonekana kama sina akili. Si ndio hivyo eh? Nitafanya kweli. Ili nikuonyeshe kabisa na kwamba nina uwezo.
Wewe una utakachokifanya chochote.
Sawa.
Sasa mimi natoka, nataka nione hicho unachokifanya wewe.
Haina shida.
Una lolote? Fanya mimi nikuone. Pumbavu mkubwa wewe. Alafu utanitambua.
Vipi mkulu?
Mwanangu je, mzee jao kweli. Yaani jina lake na yeye mwenyewe sawa sawa rafiki yangu.
Cheketule uongo.
Unajua mwanae huyu Sauda kanitongoza mimi mwanangu. Alafu toka kipindi kile tumetoka mjini, nimetoka mjini anaanza kunifuatilia fuatilia. Sasa mimi nikaona sio kweli, mimi Kidunda ndugu yangu, lazima nikamwambie. Nikaenda nikamwambia ndugu yangu, nashangaa mwisho siku naonekana mimi tena mjinga tena.
Sasa unafeli wapi mwanangu? Sasa subutue mwana huruma na bahati ujue mshikaji wangu.
Lakini tatizo yule ndugu yangu Kidunda mwanangu. Wewe unajua mimi urafiki mimi nao tumetoka wapi mwanangu?
Baridi haina noma mzee.
Oya.
Inakuwaje mzee?
Da. Vipi ndugu yangu?
Ah, kama mwanangu.
Nimepita nyumbani pale mwanangu, sijakukuta. Nikajua kabisa utakuwa umekuja kisimani.
Unajua tena tangia shemeji yako ameondoka hapa. Mishemishe zote inabidi nipige mwenyewe bwana.
Sasa kuna jambo kidogo nataka tuongee mwanangu. Unajua mwanangu, mimi nafanya vitu vingi sana. Nafanya mambo yote kwa sababu wewe mimi ndugu yangu. Alafu wewe mimi damu yangu. Siwezi kuona mkeo anaenda upande kabisa mimi naona alafu nikalikalia kimya hilo swala. Lazima nije kukupanga, lazima nije kukwambia kwamba mwanangu mkeo anafanya 1 2 3. Sasa ndugu yangu wewe unavokuwa yani mimi nakwambia kitu alafu tena wewe unashindwa kunitunzia mimi siri, unaenda kuambia tena, inakuwaje? Wakati jana tu tumeongea pale asubuhi.
Oh, ukasema hujanitaja, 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 lakini kumbe umenitaja mwanangu, afu sijui hata umeongea nini na mzee wako. Mzee kaja wangu wangu kule mwanangu. Anaongea kinoma yani. Sasa mambo gani haya?
Kalito ndugu yangu, mimi najua unaweza usielewe. Mzee wako mwenyewe unamfahamu. Mzee kila nikimpisha huku huyu hapa. Afu kumbuka yule mimi ni babangu, yule ni baba mkwe wangu, kama baba tu, kama mzazi. Ameniuliza sana. Nikafikia hatua mimi nikamwambia. Kila wakati alikuwa anafikia hatua ananiuliza, amefanya nini, nani kakwambia, nani kakwambia, nani kakwambia. Kila nikimkimbia yule mzee ananiuliza habari hizo. Nikabidi nimwambie. Na sijamwambia mimi kwa nia mbaya. Mimi nimemwambia ili mradi awe anajua makosa ya mtoto wake.
Sasa mwanangu wa staili hiyo, yani mtu yoyote hataweza kukuambia kitu chochote. Kwa hiyo inavyoonekana tena mimi nikija nikwambia tena kitu kingine, ukibanwa bana utanitaja. Si ndio hivyo? Hivyo unakuwa unaharibu, yani utopata kitu chochote mwanangu kwa
Kalito, Kalito.
Ehe. Kiko wapi? Si nikuja nyumbani kwako ukaniambia mimi sina busara. We mtoto ni mnafiki kabisa. Huyu toka yuko hapa kijijini anaishi na mkewe vizuri sana, lakini toka umekuja wewe kutoka mjini matatizo yameanza kati ya huyu na mke wake, na hakuna mtu yeyote anayesababisha, ni wewe. Wewe utapata faida gani huyu akimwacha mkewe? Sasa nikwambie kitu kimoja, ukivunja ndoa ya mwanangu, ukivunja ndoa ya mwanangu, mimi nitapambana na wewe. Uliniahidi kabisa utanifanyia chochote kile. Oh, mwanao mimi kanitongoza mwenyewe, kumbe ni wewe uliokuja kumtongoza mwanangu. Tizame kwanza, macho kama tulanongo. Mimi naondoka sasa.
Kalito ndugu yangu, mimi unajua utakuwa nielewi.
Sasa niharibia sasa mwanangu. Haya ona sasa. Kwa ina maana sasa mimi mzee wako kila nitakapokuwa nakutana naye, iwe barabarani iwe wapi, nishaonekana mbaya. Unafikiri ataniamini tena huyu? Wakati mwenyewe ushaona kabisa. Mkeo si yupo huko kwao? Unajua nini kinaendelea?
Mimi siwezi kujua ndugu yangu.
Tafute baadaye.
Kalito.
Kidunda, nilikuwa na kuheshimu sana. Kitendo ulichokifanya cha kunipigia mwanangu kimenikwaza sana, tena kimeniuma sana. Mimi nilikuozesha huyu awe kama mke, sio ngoma. Kwa nini ulifanya kitendo kile?
Baba, ndio maana mimi nimekuja hapa kuomba radhi. Mimi nilikuwa nasikiliza maneno ya kuambiwa na watu. Unajua maneno baba yanauma. Na mimi mke wangu nampenda. Naomba radhi. Nilikuwa nakuomba uniruhusu nirudi na mke wangu nyumbani, tukaendelee na maisha.
Mimi naweza nikazungumza na wewe. Aidha, nimeitisha kikao hiki kwa haraka sana toka limetokea hili tukio, sababu ambazo wewe uzifahamu, lakini nimefanya hili kwa sababu mama yake huyu amesafiri. Angekuwepo mama yake, sijui kama ungekanyaga uwanja huu. Sasa niseme kitu kimoja katika hili, mimi sitaki uniombe radhi, nimekusikia, lakini ninachohitaji mimi umpe talaka mwanangu.
Mzee wangu, nakuomba unisamehe, naomba radhi. Mimi nimekosea. Nakuomba unisamehe mzee wangu. Kumbuka mke wangu bado nampenda. Yale ni maneno tu na ile ni hasira. Nakuomba unisamehe mzee wangu. Mke wangu,
Kidunda, naomba unisikilize. So umekuja hapa kwa baba kujikosha kuone mcheshi. Kila siku nyumbani unanipiga kwa kusikiza maneno ya watu. Sasa nakupa taarifa. Unanitoa hapo unanipeleka nyumbani, ukinipiga narudi na talaka yangu. So eti kama nikija huku ndo talaka inifuate nyumba.
Na naomba uniahidi mbele ya baba, siku hiyo ndo utakuwa shahidi.
Mke wangu, naomba mimi nikuahidi mbele ya baba. Mimi sitanyanyua tena mkono wangu kukupiga. Naamini kwamba Kalito maneno yake alikuwa anataka kutugombanisha.
Ndio najua leo.
Mimi bado nakupenda. Nisamehe, nakuomba.
Nimekuelewa mwanangu, lakini nakukabidhi mke huyu. Sitaki kosa hili lijirudie, na yeye mwenyewe ameafiki katika hilo. Sasa mama, nenda kachukue vitu vyako ndani uondoke kwa mumeo, na wewe uchukue pikipiki ukaifanyie service. Kesho naitaka.
Haina tatizo mzee wangu. Haina tatizo. Nashukuru sana bwana. Haina.
Maisha ndio yanavyotakiwa baba, usipendelee kusikiliza sikiliza maneno ya watu.
Sawa mzee wangu. Nashukuru sana mzee wangu.
Sasa unaondoka una funguo yako, subiri nikakupe funguo.
Baba nilisahau bwana.
Kidunda. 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 Kwa hiyo mmeamaliza?
Ndio tumeamaliza. Ulitaka yaendelee? Alafu Kalito, mambo yetu tunatakiwa tufanye sisi wanawake tuliopo kwenye ndoa zetu. Kwa sababu mwanamke aliyopo kwenye ndoa akitongozwa na mwanamume ndio anatakiwa akamwambia mume wake. Lakini sio wewe mwanamume utongozwa na mwanamke aliyopo kwenye ndoa unaenda kumwambia rafiki yako. Hicho kitu huoni kama kimekaa kushoto?
Yaani kweli nimeamini dawa uliyompa Kidunda umefanikiwa. Alafu hivi unajua kabla ya kuwepo kuna mwanamke hapa anaitwa Hadija? Na huyo ndio mwanamke sahihi wa Kidunda. Kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati sana kwa mwanangu yani. Sio wewe. Na kupitia wewe nimejifunza. Nimejifunza mimi nikitaka kuja kuoa. Siwezi nikaja kuoa mwanamke ambaye sikuwa na akili kama wewe. Umechanganyikiwa nini?
Vizuri. Ulienda mjini kwa ajili ya kuhamasisha ndoa za watu. Siwezi kukulaumu. Bado nakupenda. Vipi kuhusu ombi langu?
Wewe. Nilishakwambia. Sitaki tena habari iendelee kujirudia.
Ah, mjomba.
Ah, mjomba. Mjomba wewe. Ah! Mjomba.
Naam, shikamoo.
Marhaba.
Za hapa kijijini.
Salama.
Mzima?
Salama kabisa mjomba.
Naam mjomba.
Ehe, mama jambo.
Tunamshukuru Allah mama jambo.
Ndugu zako wote?
Ah, wote wako wazima.
Mjomba karibu sana.
Asante mjomba.
Mjini hakuongopi mjomba.
Kwa nini mjomba?
Haki ya Mungu. Sisi huku ndo kama hivyo, unajua maisha yetu.
Naam. Ndio.
Lakini mjomba, mbona hivi mjomba?
Naam. Ah, mjomba.
Wewe nitakuozesha mwanangu mjomba?
Ah, mjomba. Da.
Kama mambo ya kufanya mwanangu umefanya wewe mjomba, au ndio mambo ya mjini hayo mjomba?
Hapana mjomba.
Mjomba, umekuja kipindi kibaya sana.
Naam. Kwa nini mjomba?
Maembe ndio hayo bado mjomba.
Ah, jamani.
Na miogo sasa hivi haiwivi tena michungu.
Mjomba.
Lakini ndio hivyo mjomba, mwenda kwao hakosi kitu. Karibu mjomba.
Asante.